Safari hii ni kuelekea kwa wakala wetu wa kupanda na kuuza mbegu, miche ya mbegu za EPINAV, anaitwa FloraVeg. Safari imefika kikomo. Hakuna yenye mwanzo yasiyokuwa na mwisho. Hapa ndio FloraVeg Tanzania. Ni wakuzaji wa miche hapa Dakawa, mkoani Morogoro. Ni kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu tuna ubia nao, ni mawakala wetu wa kuzalisha miche bora kabisa ya mbegu za EPINAV. Mwalimu Enoch, huyu bwana ni mtaalamu sana wa mpira, anashangilia Simba. Nimeongea naye hapa.
Nawakaribisha sana FloraVeg waje wapate miche.
Karibu sana FloraVeg upate miche. Kazi ndio imeanza hapo. Siku 20 zijazo ni habari nyingine ndugu yangu.
Ni habari nyingine, karibu sana.
Tunataka Morogoro nzima karibu ekari elfu kadhaa tulime mizigo.
Mizigo ndo kama hivi imeshafika, inaenda kuandaliwa.
Mizigo ndio hiyo hapo.
Kwa hiyo karibuni pate miche bora. Tukaja tukaona pia ni kwamba mkulima anapokuja kuchukua sehemu kama kuja kuotesha miche aje achukue, maana anapata idadi anayohitaji kwa wakati. Pia ni kwamba anakuwa amepana na zile gharama za kupoteza, kwamba kwa sababu atanunua mbegu labda gramu 25, atakapoenda kuweka kwenye kitalu chini udongo ule,
Labda Salina hivi, kanunua mbegu kama Salina hivi gramu 25.
gramu 25 ametupa mzigo wa hela, anaenda kuweka kitalu kwenye udongo, nyingine itagoma kuota sababu
Katupa mzigo wa hela hapo. Ndio. Bwana huyo ndio Enoch, ni kiongozi wa jopo la watu wa hapa FloraVeg. Anawaambia wakulima kwamba hapa inabidi mkulima sasa usiingie hasara, usianze moja, njoo chukua miche FloraVeg. Ni miche yenye uhakika. Ukitaka miche 10,000 ni 10,000, ukitaka miche 20,000 ni 20,000. Hakuna haja kuingia hasara ambayo sio ya lazima. Lakini kingine
kitalu hiki tofauti yake cha kwetu hapa, tofauti yake ipo. Kwanza kabisa kipo katika mazingira salama, na pia tunaoteshea udongo ambao hauna magonjwa. Mkulima hatobeba magonjwa kupeleka shambani kwake, maana anachukua haiwezi kwenda kuathiri udongo wake wa wapi, wa shambani. Kwa na pia anapochukua mche wake hapa, unaenda moja kwa moja anapopeleka shambani, unaendana moja kwa moja na hali ya shambani kwa watu kuwepo tofauti, sababu hauna virutubisho vyote, tunatumia cocopeat ambayo haina virutubisho vyote ndani yake, ni free kabisa. Kwa hiyo ni rahisi manake kupeleka kule, haiwezi kumletea athari, na pia inashikana na ile ardhi ya shambani moja kwa moja. Mimi nataka kuzungumza ni kwamba sisi kama FloraVeg tunawahakikishia wateja wetu au wakulima kwamba variety ya mbegu watakayokuwa wanahitaji ndiyo watakayoipata kwa 100%, na kama itakuwa haipo kwa wakati huo, tutampa muda, tupatie muda wa kusubiri ili tuweze kumwandalia apate kile anachokihitaji, kwa sababu tuko serious na hii biashara. Tunahitaji mkulima akue ili na sisi tukue, kwa sababu leo hii mkulima atakapompatia ameomba kitu kingine, umpatie kitu kingine, atakapoenda kushindwa kule shambani tayari umeshapoteza mteja. Ukipoteza mteja maana yake kwamba hautokuwa na yeye atahama, ataenda sehemu nyingine. Lakini sisi tunahitaji kwamba mkulima apate kile anachokihitaji ili akue na sisi, na ndio maana tunasema FloraVeg growing together.
Kuna miche na kuna miche ya FloraVeg, kuna mbegu na kuna mbegu za EPINAV.
Yeah. Happiness.
Twende ndani sasa mkuu. Kama nilivyoahidi hapa ni FloraVeg, tumezama ndani tayari hapa. Kwanza niseme kitu kimoja, ni kitalu cha kisasa. Kwanza cha tofauti. Unaona ujenzi huo. Mkandarasi katokea Uholanzi, ni wataalam sana wa vegetables ndio wanatengeneza hapa. Ndio kandarasi ambayo inafanya shughuli hapa sasa. Sio kawaida, ni kwa kweli ni kitu kinachovutia. Lakini ishu kubwa sana ni mwanzo ulio bora kama unavyoona hapa. Huu ni mwanzo mzuri, wameshaweka tayari mbegu ardhini. Mnyama huyo hapo.
Gambia imekuwa.
Mnyama huyo hapo, hii ni Captain.
Gambia.
Ona. Enda chini. Hakuna tray zaidi ya 80 hapa za hii mbegu na zinalimwa hapa hapa Dakawa, maeneo ya Kilosa. Kwa hiyo FloraVeg ni uhakika sana wa suppliers wa miche. Baadaye tutaweka namba za simu hapa kwa ajili ya kuweka oda kama alivyojipambanua. Ukiweka oda ya Captain unapata Captain. Ukiweka oda ya Gambia unapata Gambia. Ukiweka oda ya Salina unapata Salina. Hakuna bumba bumba hapa. Uzuri ni ngozi nyeupe hii mzee, sio nani hiyo. Hamna bumba bumba hapa. Wana experience ya zaidi ya miaka 15 kwenye Kwenye industry ya kuotesha miche hapa Afrika. Kwa hiyo tumefanya nao makubaliano, tunafanya nao kama EPINAV, kama partners wetu. Hii ni big time, big time production. Karibu sana. Lakini hapo utaona pia kuna miche mingine. Hii ni aina gani bwana hii?
Hii ni Gambi F1, hoho bonge.
Hii ni hoho bonge.
Inayoota, si unaona zinaota zote bila kuloweka.
Umeona hoho bonge hiyo bwana. Umeona? Iko tayari kwenda shamba hiyo. Pia ni FloraVeg amezalisha hapo.